Manje nano yo baba dingala. Ala ba nanda manje nani ga namdu ga ka ba mirna. Aye. Kwa majina naitwa Roba Galgalo, ya mzee wa mji wa Garbatula. Niko hapa kwa niaba ya watu wa Garbatula kutoa rambirambi zetu kwa mheshimiwa yetu Mohamed Tubi ambaye ameaga dunia jana. Tumeomboleza pamoja na familia ama jamii yote wa Isiolo kwa sababu tumepoteza kiongozi uchupavu ambaye ametufanyia mambo mengi. Tunasema poleni na tunamwambia hata familia zote poleni mahali popote walipo, kwa sababu sisi sote ni jamii ambao tunajua tunaongozwa na mheshimiwa wetu. Tumempoteza na tunasema kwamba kwa jamii yote ambao wako Isiolo na mahali pengine pote, tunasema poleni sana kwa yale ambaye yametendeka ama kwa kifo ambaye tumepoteza kiongozi ambaye ametufanyia mengi. Tunaweza kukumbuka sana kwa mambo ambayo ametufanyia katika shule. Amefanya bidii kwa secondary school zote akilipa fee free bila kuwa na kuuliza mzazi pesa zozote. Ametufanyia mambo mengi zaidi. Ametujengea Village Polytechnic ambayo tunaona kwamba inachukua zaidi ya watoto 60 saa hii ambao watoto wanaisomea. Na kwa hivyo tunasema kwamba poleni, na tumempoteza kiongozi ambaye tutamkumbuka. Tutakumbuka kabisa maishani mwetu kwa sababu tangu amekuja, kwa hiyo miaka 3 ambaye amekuwa kiongozi ametufanyia mengi sana. Ametufanyia mambo mingi zaidi vile nimesema ya kwamba Village Polytechnic, Garbatula Schools, mashule amejenga, maofisi ya machifu amejenga, haya yote amefanya. Kwa hivyo tumesema tuna shukurani na tunasema Mungu amweke mahali pema peponi. Kwa dini yetu na mila na desturi yetu, sisi hatuweki mtu kama ameaga, tunazika na tunajitayarisha kwenda kwa mazishi ya Mheshimiwa Isiolo ili tuweze kuwa na pamoja na wengine kwa kushiriki katika mazishi ya siku hii ya leo. Kwa hivyo tunamtarajia leo by saa 5, by saa 7 tumekuwa katika mazishi ili tuweze kuwa na maombolezi sote pamoja kama jamii yote wa Isiolo. Ambaye tunaongea watu wa Isiolo South kutoka Sericho mpaka Garbatula Kina, sote tunajitayarisha kwenda kwa mazishi Isiolo North ili tuweze kushiriki pamoja na wengine ambao pia watu wa Isiolo North pia ni jamii yetu. So tunashirikiana zote pamoja ili tuweze kufanya haya mazishi.
Yangu tunaombeleza ndugu yetu, baba yetu, kiongozi yetu ambaye amesimama na sisi wakati mwingi ile alikuwa katika mjumbe, amesimama na sisi kidete na ametufanyia mengi. Kwa hivyo yangu ya kwanza nasema Allah amweke palipema peponi, na Allah pia apatie watu ya Isiolo South subra ya hali ya juu, kwa sababu wamepoteza kiongozi ambaye amekuwa na wao muda wa ukame, wakati wa mvua na wakati wa ukame, amekuwa na wao kwa muda ambaye ako katika kiongozi, na pia amekuwa nao katika mkono wao wa kulia kuwalinda na kuwatetea haki yao katika bunge. Kwa hivyo pia nasema Mwenyezi Mungu atupatie sisi wote subira pamoja kama familia, kama jamii ya Isiolo South. Na sasa hivi tumempoteza kiongozi ambaye ana maono ya kulea watoto katika msingi ya elimu, kwa sababu amesimamia sisi kwa kutupatia watoto fee katika secondary, katika college ya ualimu na udaktari pia ametusimamia kwa mambo mengi. Kwa yale ambayo ameyafanya, Mwenyezi Mungu ampatie na amfanyie katika mizani yake ya kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia nataka kusema wabunge ambaye Wakenya ambaye wako naye katika ubunge wamepoteza mmoja wao ambaye ni kiongozi ambaye wamesimama na wao katika kazi ya ubunge. Kwa hivyo nawapa pia wabunge wenzake pole, wa familia pole, na jamii ya Garbatula na jamii ya Isiolo wote, kwa sababu wamepoteza kiongozi ambaye anatetea haki yao katika bunge, na Mwenyezi Mungu atupatie. Pia katika rais wetu pia amepoteza pia rafiki na mtu ambaye wanasimama pamoja, Bwana Ruto. Kwa hivyo tunawaambia nyinyi nyote kama jamii ya Kenya, tunawaambia mahali ambapo mko.
Inshallah, kullu nafsu dhaikatul maut, nafsi yote itaonja mauti, sababu kila moja ni haki yetu hiyo. Hiyo mtu akikufa si ati ni sababu ya ubaya yake ama uzuri yake, ni siku yake ikifika inaenda. Kwa hivyo viongozi bora zaidi ametuacha, alhamdulillah. Mungu aweke mahali pema peponi, na viongozi yetu yote na wananchi yetu ya Garbatula na Isiolo North na South ama Kenya mzima, inshallah tumwombee dua, sababu huyu amefanya mambo mingi sana, mimi siwezi nikataja, labda tu nitaje moja. Katika Garbatula Isiolo South hakuna mtoto anatoa karo, yeye ndo analipia free.
Nishakupiga.
Kote.
Moto ile kota.